Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Moyo ni moja ya viungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Leo tunaangalia jinsi tunavyoweza kuwasaidia watoto ambao mioyo yao inahitaji msaada wa haraka wa kimatibabu.
Operation za moyo kama hizi kwa watoto zinakuwa ni gharama kubwa sana, na watoto wengi wa Tanzania hawawezi kumudu gharama hizi.
Msaada ni chochote. Tunaweza msaada wa operation, lakini hata msaada wa kadi za bima kwa watoto, kiasi kwamba hata anapokuja anakuwa na uhakika wa matibabu muda wote na saa yoyote.
Taasisi yetu kwa sasa hivi tuna watoto karibu 512 ambao wanasubiri kufanyiwa upasuaji wa moyo. Rai yetu kubwa kwa Watanzania wote kusaidia kuchangia.
Mimi ni mama mjane ambaye sina msaada wowote. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu mpate kunisaidia mwanangu apate kupona, arudishe furaha yake kama watoto wengine.
Baba yangu na mama yangu hakuwa na uwezo wa kunisomesha.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba popote pale ulipo, naomba nikupe taarifa hii ambayo kiukweli wewe kama binadamu lazima itakugusa. Kama imeweza kumgusa Diamond Platnumz na kufikia hatua mpaka kutaka kumwaga machozi, pia na wewe itakugusa, kwa sababu sisi kama binadamu tumeumbwa na mioyo ya kibinadamu, na moyo wa kibinadamu ni moyo wenye huruma, moyo wenye upendo, moyo wenye kusaidia wenzake. Yani kama kuna mtu unaona kabisa unaweza kumsaidia na anahitaji msaada wako, basi it's better ukamsaidia. Huo ndio moyo wa kibinadamu. Ninaamini au siamini kabisa kama kuna binadamu wana mioyo ya paka, yani moyo wa kukunja all the time, moyo wa roho mbaya, huo sio moyo wa kibinadamu bana. So hii habari kiukweli ni habari inayohuzunisha, ni habari inayohusu watoto wadogo walioko hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Wanasumbuliwa na matatizo ya moyo. As you know, moyo ndio kiungo muhimu kabisa kwenye mwili wa binadamu na watoto wao wanahitaji msaada wako. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameshalipia gharama nyingine, na gharama zilizobakia ni shilingi milioni 2 tu kwa mtoto mmoja. Yani ili uweze kumtibu mtoto mmoja basi inahitajika milioni 2 ili aweze kupata matibabu hayo. Siku ya jana Diamond Platnumz amechukua jukumu la watoto kama 10 hivi, so ametoa milioni 20 na watu wengine tofauti tofauti wamechangia pale, kina Lavalava, Rayvanny, Mbosso, Kan Mbosso Mshedede na watu wengine kibao tu wametoa msaada wao pale siku ya jana kwenye harambee iliyokuwa inafanyika kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM. Sasa ni zamu yangu mimi na wewe, sisi kama watu ambao tuna mioyo ya kibinadamu, tusikae tunaona watoto wetu wanapotea hivi hivi, watoto wetu wanashindwa kupata matibabu. Mwenyezi Mungu atakubariki kwa kitu chochote kile ambacho utachangia kwa watoto hao. Malipo hayajawekwa rasmi up to now, ila unaweza kwenda kwenye bio ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, mteksi pale kwenye Instagram page yake, mwambie mheshimiwa, mimi na hiki kiasi kidogo nahitaji kuchangia kwa sababu bado hawajaweka njia nzuri ya malipo. Au pia unaweza ukani text mimi hapa Middle Simba kupitia nambari yangu ya simu 0767335755, na mchango wako nitawakilisha moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Hili ni jambo la kijamii, usifikirie kabisa kama kuna hela yako itapigwa pengine, no, hapana. Hili ni jambo la kijamii, ndio maana nikatangulia kusema kwamba unaweza kwenda moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye page yake kule IG, ukamtumia message. Lakini kuna watu ambao pengine kwenda huko wanaona kama ni tabu tabu, basi unaweza ukanitumia message kupitia nambari ya simu 0767335755 na mimi nitawakilisha mchango wako kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Sisi kama wana Middle Simba tutawakilisha mchango wako. Ebane, jambo hilo lilimgusa sana Diamond Platnumz na kufikia hatua mpaka ya kumwaga chozi, kutaka kumwaga chozi, kumradhi. Alitaka kabisa kumwaga chozi, nilikuwa namwangalia machoni naona kabisa hali yake si shwari. Alifikia hatua ya mpaka kutaka kulia kutokana na watoto ambao wanapata tabu hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Moyo ni moja ya viungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Leo tunaangalia jinsi tunavyoweza kuwasaidia watoto ambao mioyo yao inahitaji msaada wa haraka wa kimatibabu.
Operation za moyo kama hizi kwa watoto zinakuwa ni gharama kubwa sana, na watoto wengi wa Tanzania hawawezi kumudu gharama hizi.
Msaada ni chochote. Tunaweza msaada wa operation, lakini hata msaada wa kadi za bima kwa watoto, Kiasi kwamba hata anapokuja anakuwa na uhakika wa matibabu muda wote na saa yoyote.
Taasisi yetu kwa sasa hivi tuna watoto karibu 512 ambao wanasubiri kufanyiwa upasuaji wa moyo. Rai yetu kubwa kwa Watanzania wote kusaidia kuchangia.
Mimi ni mama mjane ambaye sina msaada wowote. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu mpate kunisaidia mwanangu apate kupona, arudishe furaha yake kama watoto wengine.
Baba yangu na mama yangu hakuwa na uwezo wa kunisomesha.
Siku ya jana pia msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alimuongelea Alikiba ambaye siku mbili tatu zilizopita aliposti maneno makali sana kupitia Instagram page yake akimwambia Diamond amkome. Pia akasema kwamba kuna mambo akiyaweka wazi basi huenda watu acha kabisa kwenda kwenye tamasha la Wasafi Festival na atamweka uchi Diamond Platnumz. Siku ya jana Diamond Platnumz amejibu baada ya Alikiba kwa mara ya kwanza kabisa amejibu baada ya Alikiba kuongea maneno yale makali, na hivi ndivyo alivyosema.
Alikiba kuposti kwenye Instagram, you understand, na aliandika maelezo yake pale, na ilikuwa ni unanibia penseli, you understand, maneno kama hayo, lakini mwishoni akamalizia kwamba ana vitu vingi ambavyo akivitaja watu wanaweza wasifike pia kwenye hilo tamasha. Ni vitu gani vimejificha kwani?
Mimi pia nilibahatika kuiona ile post kama watu wengine walivyotazama, na sikujua labda alikuwa analenga kuzungumza kitu gani.
Yeah. Yeah.
Lakini all in all, unajua Ali ni kakaangu, amenizidi umri, alianza mziki kabla yangu mimi, na mimi nikaja baadaye.
Yeah.
Na no matter kwenye mambo ya mziki kuna mambo unajua mnapotoa nyimbo inakuwa ni kama tena mambo ya Simba na Yanga na nini, lakini haiwezi kati ya chuki mimi katika moyo wangu kwake, na naamini kwake haiwezi kuwa na moyo wa chuki kwangu mimi.
Yeah. Yeah.
Japo sijajua aliandika vile kwa sababu gani, lakini mimi ni mtu ambaye namheshimu sana na naamini ni miongoni mwa watu ambao kwa pamoja tunachangia kuleta sifa na heshima katika nchi yetu kupitia mziki.
Pia Diamond Platnumz amejibu kuhusu Harmonize kuondoka Wasafi, I mean kuondoka Wasafini, na haya ndo maneno aliyosema.
Nikae kwa Harmonize kidogo one time. Yeah, kwa sababu inaonekana kama Harmonize ni mtu ambaye ulikuwa umekaa naye karibu kwa muda mrefu sana. Unajisikiaje labda kuona sasa hivi hayupo WCB lakini kuna movement zinaendelea? Kuna mtu akikaa anaona da, hizi zinaweza zikawa ni silaha za Diamond Platnumz labda ndio ambazo Harmonize sasa hivi anazifanya. Situation kama hiyo, au kuona labda kama silaha zako zinatumika, inakuwa inakuumiza kidogo au kwa namna fulani inakuwa ni miayusho? Crazy.
Kwanza kabisa, mimi ni msanii ambaye nimetoka katika maisha ya chini sana.
Yeah. Sure.
Nikapata bahati ya Mwenyezi Mungu nibariki na nikafanikiwa.
Yeah.
Lakini nilipofanikiwa nikasema kwamba kuna watu mtaani pia nao wanatakiwa wapate nafasi wasaidiwe. Na mimi kama Mwenyezi Mungu kanipa baraka, ndio jukumu langu na mimi kuwasaidia.
Sure.
So nikawashika tofauti tofauti, mmoja wapo ni Harmonize.
Yeah.
Na ukiangalia wasanii wa Afrika wengi wenye record label wa binafsi sana.
Yeah.
Sasa mimi katika record label yangu sina wa binafsi. Nimejitahidi kila msanii nimpush kadri ninavyoweza.
Yeah.
So nimempusha Harmonize mpaka kufikia hapo alipo, Rayvanny kila mtu sehemu yake.
Yeah. Yeah.
So na nafikiri pia nao wana right. Sasa ni wakati sahihi pia kama mtu pia anaweza kuwashika kwa support watu wengine pia nao wafanye hivyo.
Yeah.
Ushaelewa? Na uzuri wa WCB sisi tulivyo bana, tamanio letu ni kuona vijana kama vijana tunazidi kusaidiana, tunazidi kusapotiana.
True.
So the more mtu anapofanikiwa na kuwashika watu wengine ni jambo zuri sana. So mimi naomba watu waendelee kumsupport, waendelee kumuunga mkono kwa kitu anachokifanya, kwa sababu furaha yangu mimi ni kuona Watanzania na vijana wengi waliokuwa na talent wanazidi kufika, talent zao zinaonekana.
Yeah. Yeah.
Pengine mimi nisingepata bahati ya kumshika mkono, watu wasingeona talent yake Harmonize. Ndio watu wanamuona talent yake.
Kweli kabisa.
So wengine pengine wanaweza kuwa wanajisikia vibaya labda kwa sababu kupatikana nafasi ya kuondoka kwa WCB, lakini wasisikie vibaya kwa sababu sisi wote ni kusupport.
True.
Sasa tuendelee kusupport watu tofauti tofauti, tumshike na mwingine tu, watu kama 20 kama 100, wote watu wanafanya vizuri vizuri. Nafikiri itasaidia muziki wetu.
Una lipi la kusema juu ya hilo? Niachie maoni yako hapo chini, I mean comments yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba yangu je kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Na tumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.